Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Son-hui katika ikulu ya Kremlin, huku Ukraine ikionya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk, Urusi wanaweza kutumwa vitani. Katika video iliyotolewa na Kremlin ikionyesha Putin akimkaribisha Choi siku ya Jumatatu, kiongozi huyo wa Urusi alimwambia afisa huyo kwamba alikuwa ametembelea Urusi katika siku ya Umoja wa Kitaifa, sikukuu ya umma. Choi alitoa salamu za dhati na za kijamaa kutoka kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu kuwa wanajeshi wapatao 10,000 wa Korea Kaskazini wako katika mkoa wa Kursk, Urusi, na wanajiandaa kujiunga na vita vya Moscow dhidi ya Ukraine katika siku zijazo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa kulingana na ujasusi wa Ukraine, wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wamefika katika mkoa wa Kursk ambako wanajeshi wa Ukraine walianzisha uvamizi wa ghafla mnamo Agosti. Putin hajathibitisha wala kukanusha uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Aligusia kwa kifupi hali ya kijeshi huko Kursk alipokutana na vijana wa kujitolea siku ya Jumatatu na kusema wakati adui atakapofukuzwa kutoka eneo hilo kutakuwa na kazi nyingi za kufanya kwenu. Huko Kiev, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisema kuwa amejadili na mwenzake wa Ujerumani Annalena Baerbock juu ya hitaji la kuchukua hatua madhubuti katika kujibu ushirika wa Korea Kaskazini kwenye vita vya Ukraine. Huko Seoul, Korea Kusini na Umoja wa Ulaya walilaumu Korea Kaskazini kwa uhamishaji wa silaha haramu kwenda shirikisho la Urusi kwa matumizi yake katika kuishambulia Ukraine na walitaka iondoe wanajeshi wake. Choi wa Korea Kaskazini amekuwa Urusi kwa takriban wiki moja baada ya kuwasili katika bandari ya mashariki ya Vladivostok siku ya Jumanne iliyopita katika ziara yake ya pili nchini humo ndani ya wiki sita. Ijumaa iliyopita, Choi alimwambia waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kuwa nchi zao zinafurahia uhusiano wa urafiki wa kijeshi usioweza kushindwa na kwamba Korea Kaskazini itasimama pamoja na Urusi mpaka siku ya ushindi nchini Ukraine. Kremlin ilisema wiki iliyopita kuwa hakukuwa na mipango ya Putin kukutana na Choi. Marekani na Korea Kaskazini zinasema kuwa Korea Kaskazini imetuma makombora ya ballistic rocket za kuzuia mizinga na mamilioni ya silaha kwa Urusi ili zitumike dhidi ya Ukraine. Moscow na Pyongyang zimekanusha uhamishaji wa silaha. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.